Ndugu wasikilizaji wa nchi yetu hii ya Tanzania, leo hii mnaongea na Dr. Said alimaarufu nimezoeleka kuitwa Msitu Mnene, tiba asili na tiba mbadala. Ndugu wasikilizaji wa nchi yetu ya Tanzania pamoja na ng'ambo ya nchi, leo hii nimewaletea dawa ya uzazi kwa kina mama. Dawa hii ya uzazi wa kina mama si kwamba sasa hivi ndio kina mama wamekuwa na matatizo ya kufanikisha uzazi. Hata miaka ya nyuma, enzi za utawala wa machifu, wazazi wetu wamejitibu kupitia dawa za asili, na kina mama walikuwa wana matatizo hayo. Wengine walikuwa wanaitwa wagumba. Maana ya mgumba ni mtu ambaye hazai. Sasa leo hii nimewaletea dawa hii ya kufanikisha kupata mtoto na dalili za mwanamke ambaye uzazi wake lazima usumbue ni kama zifuatazo. Mwanamke yoyote ambaye akikaribia kuingia kwenye hedhi, chini ya tumbo panakuwa pana muuma, hizo ni dalili mbaya. Mwanamke yoyote, dalili nyingine, kichomi kinachoma sehemu ya ukeni, aidha sehemu ya haja kubwa, na aidha sehemu nyingine mgongo kumuuma. Hizo zote ni dalili ambazo zinaweza zikasababisha kukwamisha uzazi. Vile vile na mwanamke kutokuwa na mpangilio mzuri wa hedhi, anaweza kaingia kwenye mwandamo, aidha katikati ya mwezi, aidha kwenye giza. Hizo dalili sio nzuri. Aidha mwanamke ambaye anabeba mimba zinatoka, zinasababishwa na dalili hizo. Kwa maana hiyo, hii dawa kwetu sisi kupitia tiba asili, tiba mbadala, tunasema ni dawa ambayo inasaidia kunyanyua mgongo wa uzazi. Hospitali wanasema kuzibua mirija. Dawa ambayo ninayo ni hii hapa, ambayo ukiitumia utafanikiwa vizuri na utazaa bila shida, kwani ukiitumia hii itarekebisha mfumo mzima wa uzazi, itanyenyua mgongo. Hospitali ndio wanasema kuzibua mirija. Dalili hizo ukitaka kuzijua kwa nini kama mirija imeziba ama mgongo umeinama, ukifanya tendo la ndoa ukamaliza ukabakia umelala kitandani na mwenzi wako muda wa dakika kama dakika 7 ama 6, mwanamke akanyenyuka kule kusimama, mbegu ikadondoka chini. Tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni mgongo umeinama. Kwa hospitali wanasema mirija imeziba. Kwa hiyo ukitumia hii dawa ya kwangu itakutolea maumivu yote ya tumbo unapoingia kwenye hedhi, na yatakutolea maumivu mengine yote na michango kule kunguruma unguruma na vichefuchefu visivyokuwa na maana. Hii itaseti na kurekebisha. Kama utajisikia hali kama ya kichefuchefu ambacho hakina maumivu na umeshaanza kutumia dawa, ni dalili nzuri zinazoonyesha kuwa unafanikiwa kwa wepesi zaidi. Na wengi wametumia hii dawa na wengi wamefanikiwa, wamepata watoto. Ndugu watazamaji wa nchi yetu hii ya Tanzania na ng'ambo ya nchi, nawakaribisha sana. Mimi makao makuu yangu ya ofisi naishi mkoa wa Tabora, kata ya Ng'ambu, bwana, katika manispaa yetu hii ya Tabora. Kama unakuja eneo la Lwanzali katika mtaa wa Kizigo, nyumba yangu ukifika kwenye masjidi Jihadi, macho ya jua, nyumba yangu ni ya pili, ina fremu 12.
Kuna fremu moja imeandikwa ofisi kuu ya Dr. Saidi. Hapo ndo napatikana. Napatikana kwenye mawasiliano yafuatayo: 0715831389. Namba ya pili napatikana 0754648598. Narudia namba ya awali 0715831389. Namba ya pili 0754648598. Ndugu zangu, karibuni sana muweze kupata hii dawa. Mawakala wangu ni kama ifuatavyo. Nina wakala wa makao makuu ya nchi ambaye ni kijana wangu anaitwa Mgalula Mnwagi. Kwa maana hiyo, hawa ndio watakaoendelea hata kama Mungu ananichukua, lakini wataendelea na tiba hizi kuwapatia Watanzania, kwa sababu ni tiba ambazo zinatibu watu 100%. Namba yake ya mawasiliano ni 0621441365. Wakala huyo wa Dodoma, makao makuu ya nchi, anaitwa Mgalula Mnwagi. Mawasiliano ni 0621441365. Upande wa mkoa wa Geita, wilaya ya Masumbwe, anapatikana kwa jina la Mgalula Rashidi Mgalula. Anafanya kazi jineli ya pamba, yupo eneo la Mzambalaoni. Anapatikana kwenye mawasiliano ya 0737178162. Nairudia namba yake 0737178162. Eneo la Kahama. Kahama katika mkoa wa Shinyanga, anaitwa Zaituni. Kama unatoka Nyihogo ni kwenye eneo la msikiti wa Ijumaa pale Kahama. Fremu ya biashara ni ya tatu, lakini kama unatokea mtaa wa Uhindini fremu ya biashara ni ya pili. Anajulikana kwenye jina la Zaituni. Namba yake ya simu 0757128804. Nairudia namba ya wakala wa Kahama 0757128804. Wakala wa makao makuu ya mkoa Geita anaitwa Kwitega Maganga Balenge. Kwitega Maganga Balenge anapatikana kwenye namba ya 0753525562. Mkoa wa Geita, makao makuu pale, anaitwa Kwitega Maganga Balenge. Anapatikana kwenye namba 0753525562. Eneo la Kagongwa, eneo la Kagongwa yupo wakala wangu anaitwa Ngongo Saguda. Ngongo Saguda anapatikana kwenye mawasiliano 0787235271. Ngongo Saguda Kagongwa huyo katika mkoa wa Shinyanga. Namba yake ni 0787235271. Niwashukuru wasikilizaji na watazamaji wa nchi yetu hii ya Tanzania pamoja na ng'ambo ya nchi kwa kunivumilia, kwa kunisikiliza muda mrefu. Naomba muweze kukaribia kwangu mimi Dr. Saidi, muweze kupata tiba, kina mama muweze kufanikiwa, hatimaye muweze kupata watoto. Namshukuru director wa kipindi changu hiki ambaye ni binti yangu, anaitwa Johari Saidi Nwagi. Ni msomi wa chuo upande wa makao makuu yetu ya nchi pale Dodoma, anasomea kwenye chuo cha CBE. Kwa hiyo namshukuru sana kwa muda ambao walio uchukua kushuti hichi kipindi. Karibu sana, karibuni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.